Tuchukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu mapacha wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
na wao pamoja na sisi tunamwomba Allah tuingie bega kwa bega peponi na Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim
Wallahi nashindwa kuelewa nishike uzi upi, nishuke nishike ule uzi aliokuwa nao amekuja nao chuma cha Mkuranga, akielezea al-ibtilaya, mitihani mbalimbali katika maisha, au niondoke na uzi wa mapacha wakimzungumzia Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Nafikiri nikiondoka na uzi wa mapacha tutakuwa tumeunganisha, kwa sababu kihakika lazima tuzifukuze dhiki kupitia Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi alituonesha habari kubwa juu ya kushikamana na sala ya Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza mwenyewe anaitwa Muhammad. Iko hadithi ya Mtume, Imamu Suyuti anasema ni hadithi hasan, anasema man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna. Atakayepata mtoto na akampa jina lake Muhammad kwa sababu ya kunipenda mimi, na kumpenda mtume ni jambo la wajibu.
Allahumma salli wa sallim
Tena umpende mtume kuliko unavyoipenda nafsi yako.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alaihi wasallam.
Alimuuliza Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, mimi na wewe unampenda nani? Umar akasema najipenda mwenyewe ya Rasulullah. Mtume akamwambia bado. Siku nyingine akaja akamwambia ya Rasul, sasa hivi nakupenda kuliko ninavyojipenda mimi.
Allahumma salli wa sallim.
Akamwambia sasa wewe ndio umekuwa mu'minan haqqan, umekuwa muumini wa imani ya sawa sawa. Lazima mapenzi juu ya mtume yawe ni juu ya kila kitu. La yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu, hawi muumini mmoja wenu hatta ana akunu ilaihi, mpaka mimi niwe kwake yeye, ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume asema mtu hatokuwa na imani mpaka mimi niwe napendeza kwake kuliko mzazi wake, kuliko watoto wake, kuliko watu wote ulimwengu mzima. Mtu akishakuwa na imani hiyo basi. Ndio maana siku moja katika vichochoro vya nchi ya Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na sahaba wake anaitwa Thauban.
Allahumma salli wa sallam.
Akamwambia Thaubani, ma yubikika ya fata, umejitenga pembeni unalia, unalia nini? Akamwambia ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min nafsi,
Allah
wewe Mtume, wallahi nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min ahli, wewe Mtume nakupenda kuliko ninavyoipenda familia yangu.
Allahumma salli
Ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min mali wa min kulli shay'in, nakupenda kuliko pesa zangu, kuliko chochote, yani kwako nimekufa nimeoza. Fa idha kuntu fi baiti dhakartuka, nikiwa nyumbani inakuja dhikrayati, naanza kukukumbuka ya Rasulullah.
sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam.
Wa idha dhakartuka la yatma'inna qalbi hatta ati ilaika liandhura ilaika,
Allah
nikishakukumbuka sasa nafsi yangu haipati utulivu mpaka nifunge safari nije kutizama shakhsia hii sura yako ya Rasulullah.
Allahumma salli wa sallam.
Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikikumbuka kifo changu kitakavyokuwa, nakumbuka na kifo chako wewe. Mimi ni mtu wa kawaida tu, lakini wewe ni annabiy al-Mustafa, ni mtume uliochaguliwa.
Sallallahu
Satanala alaliya fil janna, a'la aljinan fil firdaus.
Allah.
Kama tutabahatika kuingia peponi, wewe utawekwa pepo ya juu, mimi nitawekwa pepo ya mbali na wewe. Hapa duniani sina amani wala utulivu kwa chochote, mtume wangu, mtume wangu. Hiyo pepo ina raha gani kama sijakaa pamoja na wewe Rasulullah?
Allahumma salli alayhi sallallahu alayhi wasallam.
Angalia mapenzi haya. Sasa sio kila kitu mtume anajibu tu, mara nyingine hujibiwa na Mola wake Jalla Jalalu. Ikashuka aya, yuridu Allahu an yutammina qalba abdahu, Mungu akataka kumtuliza mja wake. Anakuja Jibril na anasema, waman yutii llaha war rasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhadai was-salihina wa hasuna ulaika. Hivi
Allahumma salli
ukimtii Mungu na mtume utakuwa na safu ya mitume wote, si huyu mmoja peke yake. Mapenzi haya yametaallaq, yamepitiliza mapenzi ya Rasulullah.
sallallahu
Kwa hiyo pia ukimpa mtoto jina kwa sababu ya kumpenda mtume, hilo litakupeleka peponi wala hakuna mashaka.
sallallahu Allah
Mapenzi ya hali ya juu. Mtizame Rabi'atu bin Ka'ab. Rabi'atu ibn Ka'ab, siku miongoni mwa siku Saina Rabia, na leo nitakuelekezeni mapenzi, lakini naanza kukumbuka vibomu vya masahaba sasa. Rabia, mtume anatoka nje, anamkuta amelala chini ardhini, hata kile kishuka hajajifunika. Anamuuliza, ala tanam, wewe mwenzetu ulali? Au ma indaka baitan kaita awi ilaihi, huna pa kulala? Asema ma indi ya Rasulullah, sina mimi nyumba. Mtume akajisikia huzuni, kumbe wafuasi wangu wako maskini kiasi hichi. Unajua alimpa fursa hata mkewe hajampa. Anambia salma shi'ita tu'ta, sal, omba unachotaka, nimwambie Mungu akupe, na Mwenyezi Mungu ana hazina za mbinguni na ardhini.
Allah
Hata mtoto wake hajamwambia hivyo, anambia huyu bwana, omba unataka nini? Haya, ingekuwa mimi na wewe tungeomba nini Waislamu?
Allahu akbar.
Alfursatu la tataqarra, bahati haiji mara mbili. Huyu bwana ndo fursa hii kaipata, an opportunity never come twice, mbele ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli
Ingekuwa mimi na wewe tungewaza matatizo yetu yote, ungesema hizi daladala zote na magari ya mikoani Tanzania nzima zote hizi zijaliwe ziwe zangu ya Rasulullah.
Allahu akbar.
Lakini yeye akajiambia fatanabaha ya Rabia, kaa chonjo, usije ukaomba kitu cha kupita pita, angalia kitu cha umuhimu. Basi Rabia alisemaje? Atamanna murafaqataka fil janna.
Allah
Mtu asiokuwa na nyumba huyo, taka bega kwa bega mimi na wewe jinani. Mtume ambia kuna watu wanaomba lakini ili umezidi, ili kubwa, badilisha jengine. Ambia la uridu illa dhaka ya Rasulullah, si umeniambia mwenyewe niombe?
Allah. Allahumma salli ala
Hapo hapo kamkalia kooni.
Allahumma salli
Mtume akamwambia basi aini, nisaidie kwa wingi wa kusujudi na kuswali kwa wingi.
Allah.
Huyu katika watu watakaobahatika kuingia peponi bega kwa bega, jamban ala jambi na mtume huyu bana.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi.
La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii,
Allahumma salli
hata kuongea kwa hovyo hovyo, sauti kubwa kumvoti mtume haitakiwi.
Allah
Zilishuka aya hizi katika Surat Hujurat. Yupo bwana mmoja anaitwa Thabitu ibn al-Qais radhiyallahu ta'ala anhu. Saina Thabit ilivyoshuka aya hii, na yeye ana sauti la besi lile jahuri, sauti kubwa lile, akasema kumbe sisi tutaporomoka matendo yetu, kwa hiyo sitokuwa peponi na Mtume Muhammad. Sawa sasa dawa yake, kumbe nikiongea mbele ya mtume namna kama hii inaonekana namkosea heshima, itakiwi. Kajifungia nyumbani aje kuswali ili tu yale mafungamano na mtume yasiishi.
Allah Allah Allah.
Na mtume ana mapenzi na watu wake, asipomuona sahaba anauliza, kiongozi wa mfano.
Mbona fulani simuoni? Mtafutieni. Akaletwa. Haya, mbona huji kushuhudia jamaa unasali nyumbani bwana? Asema ya Rasulullah, lamma nazalat hadhihi alayati alkarimati almubaraka, zilivyoshuka aya hizi tukufu nikajua naonywa mimi, sasa naona nitakaa mbali, sitoenda jinani na wewe. Mtume akaambia hapana, sasa ngoja niiguse nyoyo yako, huja kusudiwa wewe, bali nakupa bishara ya kuingia nami peponi. Akaambia maneno matatu, vilma vitatu: innaka sataishu hamidatan, ay taishu karima, tuktalu shahida, wa satadkhulul janna.
Allah.
Sini tanfis liyufidu takrib. Wanaume hao, wewe utaishi rahimu kabisa, utauawa shahidi haraka sana, utakwenda peponi. Wasatadkhulul janna. Angalia bishara hiyo ya wanaume. Basi hamumpendi kumjua Ukasha ibn Muhsin. Ukasha katika wale waliobashiriwa peponi, ukiacha wale ashara almubasharuna, yumo. Wakati Mtume anasimulia safari za Isra wal Miraj, alivyoonyeshwa ummati wake, akasema katika ule umma wako watu 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisabin, Allahumma ij'alna minhum. Jamani, wako vidume 70,000 watapenya peponi bila hata ya hesabu.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Sayyidina Ukasha ibn Muhsin akamwambia Mtume, ud'u Allaha ta'ala liya ya Rasulallah, niombee nami niwe katika hao. Mtume kirahisi tu ambie wa anta minhum, na wewe.
Allah.
Kwa hiyo 70,000 tumepunguza moja, imebaki ngapi? 69,000 ndo wamebaki. Huyu ndo tayari kashachukua kiti wenzetu. Si unajua kuna leo watu wa jazba jazba, mwingine wa ana na mimi, wewe husubiri kuomba mpaka mwenzio aombe. Mtume ambia haya si mandazi kupewa pewa, sabaqaka Ukasha, kasha kushinda Ukasha.
Ya Allah.
Sasa unajua mambo ya Ukasha. Siku moja Mtume anahusia, jamani, madeni. Na hapa tunadaiwa jamanini, msikope madeni yanalaza macho. Madeni yanalaza macho, madeni, madeni. Basi siku hizo Sayyidina Ukasha ibn Muhsin, Mtume akatangaza akasema, yoyote mwenye deni alipe, na hata kama kuna mtu anadai mimi deni lolote asihofie labda mimi ni mtume wa Allah. Maana mtume kwa dharura za kibinadamu pia alikuwa akichukua madeni, lakini madeni ya mtume mara nyingi yalikuwa anawakopea watu. Miongoni mwa sifa, jamani, hili hebu tulishikeni kidogo na hii suna tuondoke nayo. Sunna ya mtume ambayo leo imekuwa matruku tena imekufa kifudifudi. Hii suna hii watu waichukue. Suna yake kana la yaruddu yadi saili yadi lamisi. Mtume tabia yake alikuwa hamrudishi mikono mitupu mwenye kumuomba.
Allahumma salli wa sallim.
Yani wewe ukimwona mtu kaja kakuomba alafu akaondoka habaa manthura, we huna suna hiyo.
Allah.
Sasa hii sunna itakiwa iwe muhya wa musharaka. Simtoe mtu mikono mitupu, basi mpe hata maneno matamu. Unajua mara nyingine mtu akikukopa anaanza mbali, atajitia aibu zake, mke wangu jana kaumwa tumbo, basi ndio hivyo ilikuwa hivi. Alafu mwisho mikono mitupu hivi hivi bure bure tu. Hii sunna hii ngumu sana, lakini ndio sunna zenyewe. Anakuja mtu kwa Mtume, ya Rasulullah, uridu ya Rasulullah. Mtume hana kitu, anamchukua bedui mmoja, anamwambia njoo niazime, alafu siku mbili tatu njoo chukua amana yako. Akamwazima Mtume, Mtume akampa yule mtu ambaye akatekeleze deni lako. Yani Mtume alivyo, hata kuna bwana mmoja alikuwa kila saa naomba ya Rasul, naomba. Mtume akamwambia yule kijana, mwanangu utaomba mpaka lini? Angalia maneno mazuri. Akampa shoka, akamwambia hebu kafanye kazi. Kafanye kazi usipate kuomba kila leo, watu watakunanga tu basi. Tamam. Sasa yule bwana akaja akalipwa deni lake siku zingine, lakini tu kwa sababu ni mkorofi Mkuraishi yule, ashalipwa. Siku nyingine anakuja ambia Muhammad, adi alayya ajri, tekeleza amana yangu bwana, nilikukopesha juzi. Akaambia umesahau au unafanya maskhara? Atastahzi'u bi, unafanya utani au joking? Ambia joking ya nini? Nipe hela zangu bwana.
Si nilikupa juzi, laqad afaituka dainuk, si nilikupa. Akaanza kuropoka, watu wa Banu Hashim, kumbe tabia zenu ndio hizi, mnakopa afu mkitaka kuambiwa mlipe mnaruka. Hii si tabia nzuri, na we ni mtume. Akaambia la, nilikupa deni lako bwana. Akasema sawa, kama ulinipa deni langu, shahidi yako nani? Pembeni alikuwepo Saina Khuzaima. Saina Khuzaima asema mimi shahidi wa Mtume Muhammad kishakulipa.
Sallallahu alayhi.
Na hata haja kuwepo. Yule bwana akasema basi kama shahidi ashapatikana, haya kwa heri bwana. Mtume akamkamata mkono Saina Khuzaima, ambia wakati nachukua deni la huyu bwana wewe hujakuwepo. Vipi leo untakie ushahidi? Ambia ya Rasulullah, laqad usaddiquka bima jaa bika min Allah wa ukadhibuka bikadhibik. Hivyo nimekuamini yote uliokuja nayo kutoka kwa Mola, risala na nini. Leo nsikuamini tu kwa sababu ya maneno ya huyu mtu huyu wa kijiweni, haiwezekani ya Rasulullah. Wewe ushalipa.
Allahumma salli wa sallim.
Wewe ushalipa. Haya yote ni mapenzi. Yaani wewe mtume tunavyokukubali, hata rangi nyeupe ikiwa chini, nyeusi ikiwa juu, ukituambia vice versa, si tunaamini.
Allahumma salli wa sallim.
Yaani wewe tunakuamini kuliko tunavyoamini macho yetu. Mtume akamtilia comment huyu bwana akasema, man shahida Khuzaima inna shahadata Khuzaima haqqun. Yoyote atakayetolewa ushahidi na Khuzaima nafanya sawa sawa ushahidi wake sawa na watu wawili. Kapata kibali kwa Mtume Muhammad Sayyidina Khuzaima.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa Ukasha ibn Muhsin ana historia ya mambo mengi, lakini tusheke na ili moja. Mtume asema anayenidai jamani madeni. Wewe unadaiwa mpaka unasahau bwana kama unadaiwa. Ukasha akasema mimi nakudai ya Rasulullah, nakudai. Watu wakatoa macho, huyu naye kwa mtume si angenyamaza tu. Nakudai. Angalia deni lenyewe. Ambia siku moja tupo katika vita, ukachomoa bakora. Ile bakora nashangaa ukanipiga tumboni mimi. Sasa sikujua ulikusudia kumpiga kafiri ikaja kwangu, lakini deni langu ulinitandika na iliniwasha siku ile, iliniwasha kweli kweli ile bakora. Deni langu ili ya Rasulullah. Ehe. Mtume akamwagiza Sayyidina Hassan na Hussein, hawa hapa mbwana, akawatuma kwa Sayyida Aisha.
Mashaallah.
Akamwambia nendeni kule mkalete bakora nipigwe.
Allah.
Angalia uadilifu huu. Watu wasema ukashaacha mambo. Ambia hakuna cha mambo yangu, deni langu hili. Niletewe bakora nimpige aumie kama nilivyoumia mimi. Tusafiane nia. Umar asema hapa nitaua mtu sasa hivi. Walivyoenda kuleta bakora zile, huyo Saida Aisha mwenyewe asema, nani huyo? Ambia si Ukasha huyu. Ambia leo kuna habari kubwa huko. Zilipokuja zile bakora, kila sahaba mtume haiwezekani. Mimi hapa nitajitolea, piga hata bakora mia hapa. Asema mimi namtaka alonipiga, wewe ndio umenipiga? Mtume naye anajua nia zenu, wacheni nipigwe mimi.
Allah.
Adala kiongozi huyu. Basi funua basi tumbo hiyo ya Rasul, nipitishe vitu hivi. Basi mtume kalifunua lile tumbo, yule bwana akairembea bakora, akaja nayo kwa makeke. Hapo kina Umar washajikoki, yani hapa akipiga na mimi namnyonga hapa hapa, liwalo na liwe. Liwalo na liwe. Lakini yule bwana kumbe kuna kitu alikuwa anakitafuta, mahaba.
Allah.
Alipofika karibu, katupa bakora yake, kamkumbatia mtume, kaanza kulibusu tumbo lake.
Allahumma salli alayhi.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi. Allahumma salli alayhi.
Sasa ndo nini? Ambia sio ndo nini. Ili tumbo kila siku abusu mama Aisha peke yake na si tupo.
sallallahu.
Aka
Allahumma salli wa sallim
Allahumma salli.
Mtume akamwambia mwenye kukutanisha midomo yake miwili na Mtume Muhammad
sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi.
ameharamishiwa moto wa Jahannam.
Allah.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi wasallam.
Ihtajama Rasulullah, Mtume aliumika, alifanya cupping sunna chuku, alitoa damu chafu humu. Akamwambia moja kati ya sahaba, nenda kule porini au jalalani katupe hii damu alafu lete chombo. Sahaba yule kachukua ile damu, damu naswadun, damu nyeusi ile ya maradhi, akatupe. Alipofika kule akaanza kusmaili na kutabasamu, naangalia kulia na kushoto, hana anayemuona.
Kainywa damu ya Rasulullah.
Allahumma salli alayhi.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi.
Tena nakombelela. Unaona mchezo?
Allahumma salli wa sallim.
Nikwambieni kitu. Haya yanawezekana. Kipindi msincheke, lakini kipindi nilipokuwa katika dhehebu la Roman Katoliki, mimi nimeenda sana kanisani, hata nimekulia parokiani. Hata nimekulia parokiani. Hizi salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote duniani, Maria mtakatifu. Namshinda hata Sheikh Haidar sala hizo. Mimi ilifikia mpaka stage ya kupokea kipaimara. Basi kuna padri mmoja tulikuwa tunamuita Padri Babu, ni mzungu kutoka Ulaya, anaitwa Francis Kennedy. Basi nilikuwa nalihusudu lile jina lake nipewe mimi. Basi vile tulivyokuwa tukiwaona ni watu wa makarama, na rafiki yangu mmoja tumekuwa pamoja anaitwa Francis Fabiani, ndo kachukua jina lake. Basi yule mzungu alijatema mate, mimi na yule Francis tukakimbilia mbio kwenda kuyalamba yale mate yule mzungu. Tukaenda kuyalamba yale mate, mate ya Padri Babu haya yana upako, yana vitu kama hivyo. Imani ni kitu chengine. Mtalaumu vipi masahaba nyie? We mtu mmoja utafikiri yupo qiyamu laili, hakuwepo qiyamu laili. Mkewe kakaa kwenye kisturi, yeye anamwangalia mume, anaenda mwisho wa ukuta, anarudi mwisho wa ukuta, anaenda anatembea. Mke wangu vipi?